Maana tutatafuta wabia tuboreshe bandari yetu. Sasa wale wabia hawatulazimishi, kile kitu ni cha kwetu sisi, hawatulazimishi sisi. Tutaongea, ndio maana ya kuleta azimio bungeni. Tutaangalia vitu gani vilivyomo mle ndani ambavyo tunaona kwamba kwa taifa havina tija, tutavikataa.
Na Watanzania wanapaswa kuwekwa wazi, na hii tuiweke wazi kabisa, hakuna mtu anayepinga uwekezaji, lakini hapa Watanzania wanachohoji maslahi ya taifa lao, security ya nchi yao iko wapi?
Kwa hiyo bado swala la mkataba halijafanyika mpaka sasa. Tunaomba Watanzania waelewe hivyo, wawe macho, wasikilize wabunge wao siku ya Jumamosi watakapokuwa sasa wanajadili azimio la nchi mbili hizi kuridhia kufanya mashirikiano ya pamoja katika nyanja hizo mbili nilizozisema za kijamii na kibiashara.
Katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, takriban wakurugenzi sita wa bandari ya Dar es Salaam waliteuliwa na kuondolewa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utendaji mbovu na ubadhirifu wa fedha. Lakini je, ujio wa uwekezaji huo utakuwa ni suluhisho la changamoto hizo? Joyce Mwakalinga, AzamNews, Dodoma.
Kwa kuangalia hili sasa, mwenzangu Ahimidiwe Olotu yupo tayari hapa na mchambuzi ambaye pia ni mwanasheria.
Tunaye Emmanuel Ukashu ambaye pia ni wakili kutoka chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Ukashu, pengine utueleze TLS pia imekuwa na nia ya kulifanyia uchambuzi swala hili, pengine ni maeneo gani ambayo hususan yanapaswa kuangaziwa na TLS hususan katika mkataba huu?
Kwanza kwa Watanzania wanapaswa waelewe kwamba TLS inatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria iliyoanzishwa na TLS kifungu namba 4 kwamba ina wajibu wa kutetea, kutunga, kushauri sheria za nchi na kusimamia katiba ya nchi. Kwa hiyo TLS imetimiza wajibu wake kwa kuunda kamati mahususi kuangalia mkataba ambao imekuwa ni kizungumkuti na kwa maslahi mapana ya nchi. Miongoni mwa maeneo ambayo pengine TLS itaangalia, cha kwanza ni kuhusu ukomo, kuhusu muda wa mkataba, maslahi ya taifa, sheria, mgongano wa kisheria, mgongano kwenye migogoro. Kwa mfano, ukiangalia ibara ya 20 ya mkataba ule inasema kwamba mgogoro ukitokea utaenda kutatuliwa South Africa. Na sio tu South Africa, wameweka kabisa ni Johannesburg pale South Africa, lakini vile vile kwamba utaangalia sheria za kimataifa za kuhusu utatuzi wa migogoro ambao ni UNCITRAL Arbitral, ambao ukiangalia sasa kwa nchi yetu ile hicho kifungu cha mkataba kinakinzana na kifungu namba 11 cha sheria yetu ya mamlaka ya umiliki wa rasilimali na mali, yani the permanent sovereignty to protect national resources ya mwaka 2017. Sasa unaweza kuona migogoro kama hiyo pale pale. Pia imeainisha kwamba baada ya kusainishwa mkataba ule kwamba kwenye ibara ya 23 ya mkataba inasema kwamba kutakuwa kuna shughuli za awali ndani ya siku 30. Hizo shughuli za awali ukienda kutafsiri kwenye ibara ya kwanza mkataba ule inasema kwamba ni pamoja na kujenga barabara za muda, kuangalia mazingira ya kibiashara na kadhalika, ambao haya yote yanayotendeka yatatendeka kabla hata bunge halijaidhinisha. Ni mkataba ambao una ibara 31, una sehemu 4 ambazo zote zinabidi ziangaliwe kwa maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza tukakiangalia kwa kawaida. Kwa mfano kama wameandika pale, ukitokea na pande zote mbili hazikubaliani, ni kwamba lazima tuchague mtu mmoja. Kwa nini huku kote tunapoanza kwenye mkataba tunaweka watu wawe wawili au wawe ni kamati, alafu kwenye mgogoro wawe ni mtu mmoja mmoja? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nia njema huu mkataba uko wapi? Haujaweka pia ukomo kama mtu akitaka kujitoa hauruhusiwi, hata kama ikitokea kwamba mahusiano ya kidiplomasia kama ni hafifu, bado mkataba umekuzuia. Lakini vile vile ukiainisha, nchi yetu imeonyesha kwamba aliyetoa idhini ya kusaini mkataba ni rais kwa nia njema, lakini kwenye DP haijaonekana kwamba serikali ya Falme ya Kiarabu kama imejidhatiti au haijadhatiti. Kwa hiyo tunaingia kutoka nchi kwenda kwenye kampuni kwa mwavuli wa nchi. Kwa hiyo unaweza kuona mambo kama hayo ambayo ni yasitofahamu kwenye mkataba.
Sasa kupitia mkataba huu kwa vipengele hivyo vya kisheria ambavyo vinakuwa kama vikwazo, sasa vinaweza vipi kutatuliwa kabla ya kufikia uamuzi ambao sasa inabidi ifikie bungeni kwenda kupitishwa? Kwa sababu kama itafikia kipindi hicho inabidi sasa kuna shughuli za awali zinaanza kutekelezwa, kuna shughuli nyingine sasa tayari utekelezaji wake pengine utakuwa unaanza.
Kwa mujibu wa ule mkataba wanamaanisha kwamba pande mbili itabidi zikubaliane kwenye mambo yote ambayo yanaonekana kwamba yana mgogoro ili waweze kuyasuluhisha na kuweza kuyabadilisha. Lakini cha changamoto ni kwamba katika mkataba ule wamesema kwamba mpaka tunaposaini Hatua ya awali ambayo umesainiwa nadhani tarehe 25 Oktoba 2022 ni kwamba pande zote mbili zimesema hazina changamoto ya masharti kwenye mkataba. Kwa hiyo unaweza kuona hilo ni tatizo. Na vivyo tunaweza tukaingia kwenye ulakini kwamba kwa sasa tukitaka kubadilisha chochote pale tutaingia kwenye ibara ya 20 ambayo ni ya kutatua mgogoro. Kwa bado tunaweza kwamba tumeshajifunga kwenye sehemu. Na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa ibara ya nchi ya katiba ya 63 ibara ndogo ya 3e inasema kwamba bunge likaridhie. Lakini bunge linataka kuridhia kitu ambacho tayari kimeshaanza kufanya kazi. Sasa bunge linataka kuridhia vipi? Je, bunge linasema linakataa? Maana tukisema bunge linakataa, maana tunarudi tena kwenye hati ile ya kutaka kwenye migogoro. Kwa hiyo unaweza kuona hii sintofahamu iliyotokea hapo kwamba ingetakiwa ianze kwanza bungeni ndio watu wasaini, lakini imeanza kwanza watu wameshaanza kusaini ndio bungeni.
Kwa mkwamo huu ambao sasa unajitokeza, ni kitu gani kinafanyika ili kuepusha madhara zaidi ya kimkataba, kwa sababu tunafungwa sisi?
Lakini kwanza kabla tujajifunga kitanzi zaidi ya hapa, tunapaswa pande zote mbili zikae chini zikae mkataba, ziweke maeneo yenye hofu ni hatarishi na iweze kurekebishwa kwa maslahi mapana. Na pia sio mkataba usio hauna kikomo, ionyeshe kikomo pale kwamba ni muda gani na kadhalika. Na pale wamesema kwamba ukomo wa ule mkataba unaweza ukawa mpaka pale ambapo mradi utakuwa umekamilika. Mradi utakamilika lini? Je, ukamilika baada ya miaka 10 ijayo? Kwa hiyo unaweza kuona vipengele kama hivi lazima vikae clear. Na sio kwa mtu ambaye anaweza kapinga uwekezaji au ubia, ila ubia wenyewe uwe ni wa maslahi ya nchi na uwe unakidhi vigezo na sheria zetu.
Pengine kuna nchi nyingine ambazo zishawahi kuingia mkataba na kampuni hii ya Falme za Kiarabu Dubai. Pengine zilifanikiwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria kama hizo, na tunaondokana vipi na sisi tuondokane na changamoto kama hazikufanikiwa, pengine tunaondokana vipi na vikwazo vya aina hiyo, na kama zilifanikiwa pia tunapiga vipi hatua?
Kwanza ukiangalia kwa nchi nyingi, historia inaonyesha kwamba zimekuwa zina mgogoro sana na hii kampuni. Na zimekuwa ni kesi ambazo zimefunguliwa nyingi sana kwenye mahakama yote za usuluhishi, zimekuwa zinafunguliwa kwa ajili ya mikataba. Sasa ili na sisi hiyo tayari imeshaonyesha kwamba ni dosari. Ili na sisi sasa tusiingie kwenye mtego, ilikuwa sasa iwe ni hoja ya kitaifa ili tuweze kukubaliana kama taifa, tuweze kuondoa vile vifungu ambavyo vina utata na kinzani kama taifa. Kwa mfano kama ukiangalia ibara ya 20, ibara ya 21, ibara ya 27, ibara ya 30, ibara ya 31, zote hizi kwenye ule mkataba ni ibara ambazo zinatakiwa ziboreshwe. Zimekaa kiujanja ujanja, kimtego mtego. Hizi zote zinatakiwa ziondoke. Kwa sababu gani? Zinaemea nchi na wakati tuna rasilimali ambayo tunatakiwa tuilinde. Kwa mfano, watu wengi wanadhani kwamba ule mkataba tunaingia kwa sababu tu ya bandari ya Dar es Salaam. Ukisoma ule mkataba vizuri kwenye tafsiri tu, ibara ya kwanza, aya ya kwanza tu inasema kwamba mkataba ule utaangalia kuhusu bandari zote za maziwa makuu. Maana yake ni kwamba kama Tanzania tuna bandari nyingine ambazo zinapita kwenye maziwa makuu zitakuwa zimebanwa na mkataba huu. Kwa hiyo sio Dar es Salaam tu kama tunavyoamini kwamba ni Dar es Salaam tu tunataka tuiangalie. Kwa hiyo ili kuepuka hii changamoto, tusisi tukaenda kule, itabidi kwanza tuanze sisi kuboresha hivyo vifungu. Lakini mimi nachoona tena hatari nyingine, usuluhishi wa migogoro utashindikana kwa sababu gani? Sheria yetu ya ndani iliyopitishwa na Bunge inakataza kwamba Tanzania hatuwezi kwenda kwenye mambo ya mkataba ya rasilimali kwenda kwenye mahakama za kimataifa. Sheria yetu ya 2017 ya kuhusu kulinda rasilimali na mali asili za nchi yetu. Sasa kama ile kifungu chetu cha nchi cha sheria kinakataza, tunaingia mkataba ambao unaturuhusu kwamba tuende kwenye hizo mamlaka. Tunaona kwamba tunakinzana na sheria husika. Kwa hiyo lazima hapa kwanza tuwekane sawa kuhusu migogoro. Sababu ile sheria ilisema kwamba lazima migogoro yote iamuliwe hapa nchini. Mkataba unasema kwamba mgogoro utakuwa uamuliwe kwa ibara 20 South Africa, Johannesburg. Ingawa sheria wamesema kwamba zitumike za Jumuiya ya Madola na lugha ya mkataba ni ya Kiingereza, lakini haitoshi kwa maana ya kulinda maslahi ya taifa.
Lakini bado ni hati ya makubaliano.
Ni hati ya makubaliano. Kwanza watu watakao elewe, nchi yetu hati ya makubaliano kwa yule mkataba ilisainiwa tarehe 28 Februari 2022. Mkataba ambao ulikuwa ni Memorandum of Understanding. Mkataba umesainiwa tarehe 25 Oktoba 2022. Ni muda mrefu hapo umepita. Kwa hiyo tulianza kwanza na hati ya makubaliano ambayo ni memorandum, lakini baadaye tumeshafika kwenye mkataba. Na mkataba ulisema kwamba baada ya kusaini utekelezaji wa shughuli za awali zitaanza siku 30. Na shughuli za awali zimetafsiriwa kwanza, ukiangalia shughuli za awali kwa mujibu wa ibara ya 23 zinasema kwamba zinaenda kwenye rejea ya ibara ya kwanza ya mkataba ule ambazo ndizo tulizozitaja. Mojawapo ni kujenga barabara ndogo ndogo za kufika kwenye eneo la mradi, kuhusu kuangalia maeneo ya mazingira na kijamii, kufanya tathmini, kufanya upembuzi yakinifu. Haya yote yanafanya hata kabla hajafika kwenye bunge kuridhia.
Sasa bunge lafanya nini kwa ufupi sana? Bunge lafanya nini?
Bunge kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e inatakiwa kwanza ipitie ule mkataba, ikubali, either iridhie au ikatae. Na kwa sababu bunge ndio chombo ambacho kinasema kwa ajili ya wananchi, na ndio maana mkataba ule umepelekwa pale kwa ajili ya kupata nguvu ya kisheria au kuuisha ndani ya Nchi. Kwa hiyo ndio maana kwamba na ile mkataba inasema kwamba lazima tukaridhie kwenye mabunge yetu ili uweze kuwa na nguvu zaidi kwenye nchi husika. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa la bunge.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni Emmanuel Ukashu huyo, wakili kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS.
Azam TV, burudani kwa wote.